Habari mwanamichezo wa Baharia TV popote pale ulipo, habari kubwa ya hivi punde ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez leo ameandika barua ya kujiuzulu wadhifa wa kuwa afisa habari mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuanzia Januari mwakani. Nikimnukuu alichokiandika, nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito, transaction na makabidhiano ya handover na management mpya. Ni jambo la kifahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa club, mwenyekiti wa klabu ya bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu inapata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama moja ya vilabu vikubwa vya soka Afrika. Akaendelea pia kwa kusema, nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Kipekee ni washukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya klabu ya Simba iwe kubwa kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unaoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni kweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Hiyo ni taarifa kutoka kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Wewe shabiki wa Simba, unaonaje uamuzi huu wa Barbara kuondoka katika klabu hiyo? Tuwekee komenti yako hapa chini, nasi tutaufanyia kazi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.